Kwenye biashara, changamoto zinazotukuta kwenye mashule, kwenye afya na vitu kama hivyo. Wanaotaka siasa tutakutana 2025 Mungu akipenda. Kwa hiyo ujiandae, tutakutana kule tena, shughuli itaruhusiwa tena upya. Sasa hivi tuongee mambo ya biashara. Nilisikitika kidogo mwenyekiti anavyoniambia, unajua kuna mambo yalitokea wakati ule wa kampeni, sasa sisi tunaona tujiuzuru. Ya mambo yameisha, sasa hizi tunaenda mbele. Mmesikia jamani? Wanakoromoa na nani sasa? Wanakoromoa. Mwanaume unayumbishwaje? Gangamala tu, afu usizoee kujiuzuru uzuru. Gangamala mpaka mwisho kipindi kiishe. Umeelewa jamani? Watu wataleta maneno maneno, umbea na nini na nini. Hiyo ndio changamoto za uongozi. Na ukiona unapigwa mawe umetikisa. Ukiona hujatikisa watu hawakujui hata kama upo hawakusumbui sumbui, maanake wewe hujagusa. Ukiona nyavu zimeguswa, kelele lazima zisikike uwanjani. Uongo ukweli? Kwa hiyo viongozi wangu naomba niwatie moyo. Mimi mwenyewe hey! Nyie mnajua vizuri, si ndio? Alafu sasa mimi sina koromeo sasa. Sembuse wanaume ndio kabisa umekaa ung'ang'anie kwamba mimi nipo. Yaani hapa nipo. Tusubiri mwishoni, si ndio jamani? Na wewe subiri awamu yako. Kwa hiyo viongozi wangu nawashukuru sana, lakini watie moyo, ni changamoto za uongozi, na mtu akikosa neno lazima atakupiga mawe. Chaguliwa kwa sheria za nchi yetu. Machinga Network ipo kisheria na imesajiliwa. Kwa hiyo mna haki zote za kulindwa na katiba nchi yetu, mnalindwa na sheria zetu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa, si ndio jamani? Hiyo nilikuwa nasema la kwanza kwanza. Nyie mnataka wajiuzuru? Jamani semeni ukweli. Bwana naona haya, wanaotaka wajiuzuru waonyeshe. Kuna mmoja tu hapa nimemwona haeleweki, naye haelewi kama wajiuzuru au wasijiuzuru. Basi walio wengi wape. Sisi sasa hivi hatutaki siasa, tunataka kazi. Tunataka kazi. Mimi kama mbunge wenu tumeelekezwa na rais tutoe mamilionea kutoka kwa machinga. Tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaleta mamilionea miongoni mwa machinga. Ndio maana tunapokuja hapa tunawaalika na wenzetu wa benki ya Mkoba, si ndio jamani? Tumewaalika na wenzetu wa Finca, lakini na benki zingine. Nyinyi Machinga Network mnakopeshwa na Finca, si ndio jamani? Baadhi yenu mnachukua. Sasa kuna makundi mengine yanahitaji mikopo. Tunatafuta wadau wengine pia mkaunganishwe kule. Kazi iliyoko mbele yetu ni kuwatuma viongozi watutafutie network ya sisi kupata vitu, kupata mitaji, si ndio jamani? Kutusimamia maslahi yetu, sio siasa. Siasa tulishapewa muda, tarehe 20 na ngapi ndio mwisho, ilikuwa mwezi wa 10. Sasa hivi mpira tena kipenga kitapigwa mwezi wa 10. Kama Simba na Yanga, mpira ukiisha mnaendelea kugonga supu mbele huko, si ndio jamani? Kwa hiyo sasa hizi tunataka viongozi watusimamie. Na mimi nilibanana na hawa, nilipoenda ofisini kwao niliongea mambo mengi sana. Wakaniambia namna mnavyokopeshana. Wakaniambia, nikamwambia hii ofisi nyie nani anawalipia? Wakaniambia hii ofisi sisi wanachama wetu huwa wanatoa 2000 kila mwezi. Kwa hiyo ndio tunapata hela ya pango ya nini? Ya ofisi pale na vifaa na kila kitu. Kwa hiyo hiyo 2000 kila mwezi ndio tunayoitumia. Kwa hiyo hiyo 2000 jamani ni kubwa, tupunguze. Kama maana kuna watu walimind hata hiyo. Si wapo walio mind jamani 2000? Wapo. Haya jamani 2000 ni kubwa, tupunguze. Au mnataka ofisi mweke hapo mezani mwe. Sasa nyinyi benki kweli watakuja waone nyinyi mna ofisi hapa, mara mvua inanyesha mnahamisha meza, wakawaamini wakawakopesha kweli? Itawezekana jamani? Ofisi ni kitu cha muhimu, si ndio jamani? Na bado nataka kutafuta wadau wengine wawasaidieni. Umeelewa jamani? Lakini wafike ofisini. Na washukuru viongozi wangu, kila nikiwakuta wana suti.
Hapo tu jamani. Maana haya mambo haya benki wenyewe mnawaona wanapiga suti, si ndio? Sasa mnaweka chinga mmoja pale, nywele sijui zimekaaje na nini, amepiga jinsi iko chini chini huku, amevaa mlege, mbele imechanika, benki wataweza kweli kuingia nao mkataba? Machinga wewe. Kwa hiyo ndugu zangu nawashukuru sana. Kama hebu hiyo 2000 ni kubwa, mna uwezo wa kutoa kwa ajili ya kuchangia ofisi yenu. Msiseme mchango wa mheshimiwa mbunge. Ehe, kaka. Iwe ngapi? Asikilizwe. Iwe shingapi? Aha, mpo 500. Haya, wengine mnasemaje? Ehe. Ehe, haya. Mwingine? Tuweke 1500. Ehe, mwingine? Kwa sauti basi. Ya, msikilize sasa. Njoo.
Habari za saizi jamani. Mheshimiwa, mimi pendekezo langu ni shilingi 2000 ibaki pale pale. Kwa mantiki hii, tuna muda wa siku 30 za utendaji kazi wa kiofisi, sio pango tu, kuna mambo mengine madogo madogo, umeona? By the way, rai yangu kubwa ni hivi, rai yangu kubwa ni hivi kwa hao viongozi kwenye hiyo tunaita ada ya mwezi, ni kwa utaratibu viongozi wetu ili kuleta kuaminika zaidi na mambo mengine yapungua, kwamba mwe mnaweka utaratibu at least kwa mwezi mitatu msome mapato na matumizi, sawa? Mweke utaratibu katika sura hiyo, na vile vile kwenye zile situation za huduma za kijamii pia mziweke katika usawa na hiyo. Ndio maana mlipigwa mawe sana, kwa sababu kuna hili mlijisahau, mlilifunika. Na vile vile naomba samani kuibia muda, kuna kitu kimoja nilikuwa naongea hapo mwanzo. Iko hivi brother, anayesema kaambiwa, sawa? Kwa hiyo lazima ukubaliane na uwezi kumzuia mtu kusema. Ulipochaguliwa nyinyi, sio kwamba wote waliwapa kula, kuna wengine hawakuwapa kula, ndio hawa wanaoleta changamoto kwenu. Kwa hiyo lazima mzikubali. Asanteni.
Haya. Aha. Haya jamani, kwa kifupi unajibia hilo.
Naomba nijibie hili la 2000. Kuna mjumbe mmoja amesema tupo wengi, tupo watu 500. Iringa Machinga Network ina wanachama 3000 ambao wako pale ofisini, lakini tunakadiria kuwa na wakereketwa 5000. Lakini kwa bahati mbaya watu wanaochangia michango ya 2000 ni tawi la mashine tatu, nao sio wote, hawazidi hata 300. Mwenyekiti wangu kamati ya fedha dada Mwarabu anafahamu. Watu wa Miomboni na wenyewe wanachangia, lakini hawazidi watu 50. Kwa hiyo tuna wanachama wengi sana, ambao tuna wakereketwa wengi sana ambao wanabebwa na watu wachache. Kwa hiyo watu wachache wanaochanga ndio wanawabeba watu wachache. Pale ofisini kwa mwezi, Mheshimiwa Mbunge, matumizi yetu hayapungui laki ngapi katibu? 750,000. Lakini michango yetu dada Mwarabu ni shilingi ngapi kwa mwezi? 450,000 au 500,000. Maana ukiangalia watu wengi hapa wanafikiri kwamba kila mtu anatoa 2000. Na wengi wao wanaolalamika, wengi sio watoa michango, lakini watu wanaotoa michango. Umeelewa? Lakini la pili la kusoma mapato na matumizi. Watu wanaotoa pesa wanafahamu kwamba kila mwisho wa mwezi tunasoma mapato na matumizi pale. Uongo ukweli? Kwa hiyo niseme tu tuna changamoto, lakini pia mjumbe ametuongezea elimu kwamba watu ambao hawakutuchagua ndio wanaleta changamoto.
Haya jamani, mmemsikia mwenyekiti. Kwa hiyo tunakubaliana tutoe shilingi ngapi? Haya, itakuwa inalipia umeme, pango na maji na vitu vingine. Na secretary aliyeko pale naye analipwa, si ndio jamani?
Na stationery pale mkiingia mnaingia ingia mikataba na mna mwanasheria wenu na mna mwanasheria. Ukipata tatizo nini, mambo ya mikopo kusainiwa, mnalipa, si ndio jamani? Jamani, basi mimi nawashukuru sana. Au huku hamjakubali? Haya, sasa kwa mantiki hiyo ni kwamba tutachangia huo mchango kwa maslahi ya kuendesha ofisi yetu, na sisi tayari ni kundi kubwa, lazima jamani tuwe na uongozi, na ule uongozi wa matawi yetu ule lazima uimarike. Mashine tatu sijui Miomboni, si ndio eh? Posta lazima uimarike. Nyie viongozi hapo pale simamieni wenzenu, si ndio jamani? Wale jamaa zangu ambao tuligombea na huyu bwana kura hazikutosha, au uligombea na Jessica kura hazikutosha. Haya mambo ya uongozi ni Mungu, si ndio jamani? Usiumie sana, jifunze ulikosea wapi, siku nyingine na wewe utagombea, utafanya nini? Utashinda. Kwa hiyo jipange tu namna ambavyo chaguzi si bado zinaendelea kuja, si ndio jamani? Kwa hiyo utashinda kwa wakati huu. Kwa hiyo tusilete kwele zisizokuwa na maana. Umeelewa jamani? Tusilete chokochoko zisizokuwa na maana. Na mimi naongea hapa kama mbunge, niko kisheria. Jana tulikuwa tuko kwenye WhatsApp, kuna kipeperushi fulani kilipita kwa ajili ya madamu amesema utatuondoa. Madamu amesema utatuondoa. Mnafanya kazi kwa pressure bila sababu za msingi. Mmenielewa jamani? Acheni siasa nyinyi wafanyabiashara mamilionea watarajiwa. Mmeelewa jamani? Hata si wenyewe tumeamrishwa na rais tuwe mamilionea. Rais anataka mamilionea. Nyinyi mnakaa mnaangalia siasa. Siasa achaneni nazo saa hizi. Au kama mnataka njoo jiunge CCM, nenda kajiunge Chadema, jiunge TLP, tukutane kwenye uwanja wa siasa wenyewe, sio huku kwenye biashara. Kwa hiyo msikae mnafanya biashara kwa hofu. Kaeni mkijua mpo pale kwa utaratibu na kwa tamko la rais, na rais akitamka ni sheria. Mmenielewa? Ila sasa nina ya kwangu ya kuambieni. Hata kama rais katamka kwamba mkae mahali fulani, lazima mzingatie utaratibu wa sehemu hiyo. Mmenielewa ndugu zangu? Kwanza mfuate sheria za mahali, si ndio jamani? Mhakikishe maeneo yale yanakaa kuwa masafi. Hata watu wanapokuja kuwauliza mnawatoa wanakosa gani? Mmenielewa jamani? Kusiwa kuna kijisababu kwamba wametupa makopo, wameziba mfereji wa maji taka, maji yamepasuka, watu wamepata kipindupindu. Kusiwe na hizo sababu. Kwa hiyo tutunze mazingira yetu vizuri. Lakini lingine na waombeni, mimi ni mbunge wenu, siwezi kuwadanganya. Nitawaelezeni ukweli. Hii mashine tatu ndugu zangu, wakati inaanza hii, tena mimi mwenyewe ndo nilikuwepo, bahati nzuri nikiwa diwani, kulikuwa kujachangamka huku. Soko ilikuwa nenda matunda yanaoza kule ndani, watu hawaji kununua. Tukatengeneza fitna moja ili kwamba soko lichangamke. Tukaruhusu nini hizi haisi zote zote zinapita mtaa huu, wakati zilikuwa hazipiti, ili zikija hapa ziwashushie wateja pale. Wakishusha wateja wanakuja kununua samaki, wakishusha wanaingia wananunua nyanya, si ndio jamani? Wakishusha ndio huku kukachangamka. Kwa hiyo kibiashara, usiporuhusu vyombo vya usafiri vinavyoleta watu wateja wako na kuwachukua, unaua biashara yako mwenyewe. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo tunaomba mnapokaa huku jipangeni, ruhusuni vyombo vipite. Kama magari yafanye nini? Yapite. Yale magari ndio yanawaleteni wateja. Haya magari ndio yanakuja kununua nyanya, haya yanakwenda kununua mamboga ya harusi hapo katikati, wana misiba wanakuja. Lakini wakishajua kwamba mashine tatu tukienda kule hakupitiki, watakuwa hawaji. Mmeelewa eh? Wakiwa hawaji, nyinyi mtauza nini? Mnataka muuziane wenyewe? Si mnataka mpate wateja? Kwa hiyo hii ni elimu ya ujasiriamali nimetoa bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza nikakuletea nani unilipe. Hii ni elimu jamani, nawapeni, naombeni. Sisi ni binadamu, si ndio jamani? Naomba tujipange wenyewe. Kweli umefungua belo ya mitumba hapa. Tena wengine unawakuta tu kama wachoyo hivi. Kafungua mtumba hapa, yuko sehemu nzuri tu. Anakuja anapanga mpaka huko. Umefungua tenga la nyanya huko pembeni pale, umeweka tenga lako, Meza umesogeza mpaka huko. Nyanya unataka kumuuzia nani? Si ni mteja jamani? Kwa hiyo ruhusuni pawe panapitika. Na ndio maana nimeongea viongozi wetu wale wa maeneo wa mashine tatu, si ndio? Wale viongozi wa machinga mashine tatu wapo? Mpo? Haya, mwenyekiti kumbe mwenyewe. Sasa naomba nyinyi wenyewe jipangeni kwamba jamani, sisi mashine tatu laini yetu itanyoka, tutaishia humu. Si ndio? Tutaishia humu. Ili turuhusu vyombo vingine vifanye nini? Vipite, bajaji zipite huku. Bajaji nazo zimeshaanza kuwa zipiti huku. Mmeshaanza zinakatiza kwenda huku. Kundi lote hili kubwa mtauza bidhaa toka wapi? Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo tukisema hivyo sio kwamba sasa Jesca anatuhamisha. Mimi nawafundisheni ujasiriamali, siwahamishi. Mtaliua hili soko wenyewe kwa mikono yenu wenyewe. Mtaua biashara yenu wenyewe. Kwa hiyo msiue biashara, jipangeni vizuri. Kwanza maintain usafi ukae vizuri, lakini achieni barabara ziwe zinafanya nini? Zinapitika. Ndio ujanja wenu na ndio umaarufu ulipotokea mashine tatu, baada ya kuhakikisha vyombo vinafanya nini? Vinapita. Lakini zipo majanga. Nyinyi tayari huku mpo kundi kubwa, si ndio jamani? Inaweza katokea janga lolote la moto la nini hapa, si ndio? Mkianza kufukuzana mtaanza kukanyagana hapa, mtakufa. Sasa likitokea tukio kama hilo, tayari sheria inabadilika, kwa sababu inaonekana ule mpango unahatarisha maisha ya watu. Lakini kumbe kama imetokea ajali yoyote, gari la fire limeweza kupita, limezima, mpo salama, hakuna atakayewasumbua. Mmenielewa? Ameanguka mtu na saizi nawaona mnakuwa vibonge tu hapo. Baba na nyie ndio hivyo tena vitambi. Sasa baba mfanyaje mazoezi, msimaintain vitambi sana. Si ndio jamani? Wamama, mnaweza kaanguka mtu hapo na pressure. Tunataka katikati ambulance ipite impakie aende wapi? Hospitali. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo nia ni njema, jipangeni wenyewe. Mpango wa kuwatoa haupo, kaeni mkiwa na amani. Atakayetoa kauli ya kwamba mtoke ni yule aliyewaambia mrudi. Mmenielewa jamani? Sisi kazi yetu kwa kusimamia. Ila kama viongozi wenu tunatakiwa kuwapa maelekezo kama haya. Kwa sababu usifikirie rais atakuja hapa ataona nyie mmekufa eti na moto, sijui gari lilishindwa kuingia kuzima, alafu atatuelewa kwamba mzee alipanga vitu barabarani. Unafikiri atatuelewa? Yeye ataangalia Watanzania wake waliokufa. Kwa hiyo haya mambo mengine tunajipanga sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo nawashukuru, na mimi nikwambie mwenyekiti, nafikiri ya kwetu watu kupelekwa soko la Mlandege, magari mabovu, mboga mboga, siasa chafu. Haya, watu kupelekwa masoko hayo, hayo ni masoko. Umeelewa ndugu zangu machinga? Na wewe unapopanga hapa usikae kufikiri kila siku utauza tenga moja. Zipo nafasi zingine kwenye masoko kule, sio utoke hapa. Wewe unabaki hapa na kakijiwe kako, si ndio? Unatafuta mwingine anaenda kuuza Mlandege, mwingine anaenda magari mabovu, si ndio? Unatanua, unajiongeza, unatanua biashara yako. Kwa hiyo ukiona wewe unataka kwenda soko la Mlandege, sio magari mabovu, nenda, hauzuiliwi. Lakini si hatuna mpango kwamba tuwabebe wote nyaya huu nendeni Mlandege. Mmeelewa jamani? Lakini jipelekeni wenyewe. Hata wenye maduka wenzenu ya hardware hawa, si mnaona? Si mnaona ana duka ameweka vitu, lakini ana kaduka kengine kako Kihesa, ana duka lingine liko Mlandege, si ndio? Anaongeza wigo. Kwa hiyo nao ukinunua matenga matatu ya nyanya using'ang'anie kuuzia hapa tu. Lingine shusha Mlandege, lingine peleka magari mabovu, lingine uzia hapa. Ukija kukusanya faida, una faida kubwa jioni. Si ndio jamani? Kwa hiyo hiyo ndo neno letu la kufungia mwaka. Tujipange vizuri, si ndio jamani? Shusheni pesa, fanyeni biashara, tunataka mtuhudumie hii Christmas bila kufikiria fikiria. Lakini ruhusuni barabara zifanye nini? Zipitike. Halafu hakikisheni usafi unafanya nini? Unafanyika. Siku ya usafi fanyeni usafi. Wanachafua sana. Jamani sikilizeni, muwe wastaarabu jamani. Mmenielewa ndugu zangu? Yaani wewe usitupe tu uchafu hapa kwamba tunatoa ushuru atalipa yule dada. Hivi kweli? Alafu nyinyi ushuru mnalipa? Si ndio mpaka kile kile cha nani kile?
Naombeni viongozi na waagizeni leo, viongozi wa machinga kwenye maeneo yenu, hakikisheni usafi umesimamiwa kwa hali inayowezekana. Tena saa hizi mifereji msitupe uchafu, si ndio? Sababu maji yanaweza katoka huko mkashangaa hapa pamekuwa mafuriko, si ndio? Soko limekufa tena, mtaenda wapi? Kwa hiyo tunaomba mzibue mifereji yenu, toeni mauchafu huko chini, wekeni vizuri uchafu upelekwe sehemu unayotakiwa, na waombeni msichafue. Na nyinyi viongozi mna nguvu, kwa sababu hiki chama chenu ambacho kimesajiliwa kisheria. Sio mtu anafanya tu vituko, mkimwambia anawa nini? Anawabishia na nyinyi mnamuogopa. Msimwogope mtu. Sababu hataki kupoteza kundi lote ili tuje tufutie utaratibu wa kuuza huko kwa sababu ya watu watatu wanne wanaovuruga utaratibu. Si ndio jamani? Kwa hiyo simamieni hilo. Baada ya kusema maneno haya jamani, niwatakie Krismasi njema. Kuna jambo lingine Kwamba kwa nini? Kwamba hawaruhusi kupita au? Haya. Hamna shida jamani. Hilo tutaenda kukaa na viongozi. Tutakaa na viongozi na RTO ili tuweze kunani. Lakini jitahidini muache njia. Mmenielewa? Muache barabara. Na mimi mwenyewe nitakuja hapo siku moja na fuso. Nijaribu kupita nitatoka. Mmenielewa jamani? Fuso si ndio zinawashushia embe hapo. Sasa mkizuia zisipite inakuwaje? Kwa hiyo kama kuna changamoto ya askari tuta kingine Haya, asante. Jamani, umenyosha. Nimekaa nao hawa yani na wenyewe jamani hawa. Lakini tutakaa tutawaweka sawa, si ndio jamani? Biashara usitake kuleta ugomvi. Biashara tumia ustaarabu, biashara ni lugha ya maelewano. Sasa hawa viongozi walistopisha michango, si ndio? Kwa hiyo tumekubaliana tutaanza 2000 kuchangia. Haya, sasa mimi nafikiri mwenyekiti, mengine haya tutayaongea sisi wenyewe. Katibu?